Alhamdulillah. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika suala zima la kumtii na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna anayepewa kustahiki kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo tutaelezana kuhusiana na shahru Shaaban. Shahru Shaaban ni mwezi ambao uko kati ya Rajab na Ramadhan. Ni namna gani tunatakiwa tuishi katika Shaaban? Ni maisha gani tunatakiwa tuwe nayo kuingia Ramadhan? Ramadhan ni mwezi ambao kwamba wa kuunguza madhambi. Ni nani ambaye madhambi yake itaunguzwa na Ramadhani? Ni namna gani Ramadhani tunaweza kuipokea? Ni namna gani Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiishi katika mwezi wa Shaaban? Mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao tunahitaji kufanya maandalizi ya nyoyo, maandalizi ya nyoyo ambayo tunahitaji kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili kuweza kuikabili Ramadhani, lazima moyo wako uwe safi. As-salafu salih wao walikuwa Ramadhani kabla ya miezi 6 wanajiandaa kuipokea Ramadhani. Miezi 6 kabla walikuwa wanajiandaa kuipokea Ramadhani. Kuipokea Ramadhani namna gani? Kuipokea Ramadhani ni kwa ibadati mbalimbali, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kufanya ibada ili Ramadhani itakapokuja kumkuta imkuta Ramadhani yeye yuko safi, yuko katika mazingira ambayo Ramadhani sasa itamkuta kuweza kuipokea Ramadhani na kuyapata ambayo yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu waumini, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaaban ni moja katika miezi ambayo iko kati ya Ramadhan na Rajab. Kwa hadithi iliyopokewa na Nana Aisha radhiallahu anha qalat, anaeleza kueleza ni namna gani Mtume alikuwa akiishi katika mwezi wa Shaaban. Anasema Nana Aisha, lam yakun an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasumu shahra akthara min Shaaban, hakumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akifunga katika miezi yote ndani ya miezi 12 akifunga kuliko mwezi wa Shaaban. Na Aisha anaeleza kwamba hakuwahi kumuona Mtume anafunga katika mwezi wowote ule akifunga zaidi kama alivyokuwa akifunga mwezi wa Shaaban. Kwa nini? Alikuwa anaufunga mwezi wote, lakini katika riwaya alikuwa akifunga masiku na baadhi masiku anafungua. Kwa nini alikuwa akifunga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Shaaban? Anaeleza katika hadithi iliyopokewa na Zaid, Osama bin Zaid, anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa muuliza, kwa nini mbona wafunga sana katika huu mwezi wa Shaabani kuliko miezi mingine? Sikiliza jibu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa Osama bin Zaid, akamwambia, ninafunga sana katika huu mwezi wa Shaabani kwa sababu mwezi huu watu wengi wanaghafilika kuingojea Ramadhani. Nafunga mwezi huu wa Shaabani kuliko miezi mingine kwa sababu mwezi huu wa Shaabani watu wamekaa kuisubiria Ramadhani tu ili waingie katika kufunga mwezi wa Ramadhani. Sasa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi nafunga huu mwezi kwa sababu watu wengi wanaghafilika kuifunga Shaabani, huwa wao wanaisubiria Ramadhani ili waingie katika ibada. Kwa hiyo mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao tunahitaji sote tujipinde, tufanye ibada kwa hakika, tufanye tauba ya kweli kweli, Tuweze kuyaacha yale ambayo amekataza Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kuingia katika mwezi wa Ramadhani hali ya kuwa sisi ni wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika huu mwezi wa Shaaban, tunao mwezi wa Shaaban, kuna mwezi 15 ambao ni nisfu Shaaban. Alipoulizwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika sababu za kuweza kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, alisema katika mwezi wa Shaaban ndani ya mwaka mzima ni mwezi ambao huwa Mwenyezi Mungu anapandisha amali za waja, na pia ndani ya mwezi 15 ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu anagawa riziki za viumbe wake kwa ujumla kwa mwaka mzima. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, napenda mimi katika huu mwezi wa Shaaban niwe ni mwenye kufunga na Allah Subhanahu wa Ta'ala aizipokea amali zangu hali ya kuwa mimi ni mwenye kufunga. Kuonyesha namna gani hutakiwi kupeleka amali mbovu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi khitamu linabii khitabu liumma, alipoelezewa Mtume kueleza kwamba yale matendo yake anapenda Mwenyezi Mungu ayaone na hali ya kuwa yeye amefunga, basi na sisi umma wake Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunatakiwa tuyachukue na tuyaenzi na kuyafanyia kazi yale aliyokuwa akifanya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ni ambayo yanapatikana katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban, mwezi 15. Leo tupo katika mwezi 8 kama sikosei, ima mwezi 7. Mwezi 15 ni siku ambayo ulama wameelekeza namna gani watu waweze kukaa katika ule mwezi 15. Acheni habari za watu kukataza kufanya ibada. Leo kuna mtu anakuambia hadithi hiyo sio sahihi bwana, hadithi hiyo haina mashiko, hadithi hiyo haifai. Jamani, huyu mtu hajasoma hata katika hadithi za fadhailul a'mal hakusoma. Wataka hadithi sahihi tu kama utaitumia pahala popote. Hakuna hadithi ya targhib na tarhib. Watu tufanyeni ibada. Tunapoelekeza tufanye ibada ya kufunga, ni ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ibada zilipokuja hazikuja moja kwa moja ni faradhi. Ibada zilikuja kuanzia sunna na kuendelea ndio zikawa faradhi. Sasa usije ukakatisha tamaa ya kufanya ibada kipindi hiki cha Shaaban, ukashindwa wewe kufanya ibada ya mwezi 15 ambayo ulama wameelekeza namna gani Shaaban utaifunga ndani ya ule mwezi 15. Ulama wameelekeza zinasoma Yasini tatu. Katika zile Yasini tatu, kwanza ufahamu surati Yasini ni moyo wa Qur'an. Katika fadhaili surati Yasin, Qur'ani mzima moyo wake ni surati Yasin, na kila kitu kina moyo, lakini moyo wa surati Yasin ni pale unaposema salamun qawlan min rabbir rahim, ni moyo wa surati Yasin. Lakini moyo wa Qur'an, ile Yasini ya kwanza Mwenyezi Mungu tunamuomba katika ile Yasini ya kwanza tulul umri. Hutaki kumwomba Mwenyezi Mungu akurefushie umri, utakaa nyumbani kwako Mwenyezi Mungu akurefushie umri. Ulama wameelekeza Yasini ya kwanza ni tulul umri, kumwomba Mwenyezi Mungu akurefushie umri wenye manufaa, umri ambao utabarikiwa wa ibada. Kumwomba Mwenyezi Mungu hilo pia unakataza usifanye. Waumini, fahamuni na jueni kwamba ibada zote mliokuwa ni ibada ambayo Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifanya, sisi kuifanya sisi ni aula pia. Yasini ya pili ni istighnaa anin nas, mtu ajitoshe na watu, kumwomba Mwenyezi Mungu akutosheleze na watu. Namna gani leo tunavyoombaomba watu ovyo? Namna gani leo kila siku mali zako hazitoshi, unaenda kukopa. Hujamuomba Mwenyezi Mungu akutosheleze kwa kile kidogo ulicho nacho. Hujamuomba Mwenyezi Mungu akufanyie istighnaa anin nas, kujikwasia na watu. Yaani usio wewe ni mtu wa kuwaombaomba watu.
Unapokaa ule usiku wa mwezi 15 kumwomba Mwenyezi Mungu, na ni siku ambayo Mwenyezi Mungu kwa mwaka mzima anagawa riziki za viumbe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokukubalia hutosimama katika mlango wa mtu kwenda kumgongea kumwomba chochote. Lakini kwa kuwa tumeacha maamrisho ya Mwenyezi Mungu, tumeacha mafundisho ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio haya leo mara zote tunasimama kuwaomba watu, kuwataka watu tusaidie baada ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu waumini, tuyafahamu ni vyema haya, kwa kuwa tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, ni mambo ambayo tunatakiwa tubane nayo, lakini uhakikishe moyo wako umeupekua, umeuchunguza mpaka umeuona moyo wako hii leo sasa umekaa kuipokea Ramadhani. Ramadhani ni kitu adhimu sana. Ramadhani haiwezi kaingia katika moyo mchafu wa mtu. Kama vile wewe unapoijenga nyumba yako ukaiweka vizuri, huwezi ukaingia furniture za zamani katika nyumba yako mpya. Lazima utafute furniture mpya uweze kuziingiza katika nyumba. Na Ramadhani kwa sababu ni kitu kizuri, hakiwezi kikaingia katika moyo ambao kwamba ni mchafu. Tulieleza mwezi wa Rajab, tukaeleza ni shaharu ambao kwamba ni mwezi wa kupanda, na hii ni Ramadhani, ni shaharu Shaabani ni shaharu suqiya, mwezi wa kunyosheleza baada ya kuwa umeupokea moyo wako. Lakini Ramadhani ni mwezi wa hasidi, ni mwezi wa kuvuna. Namna gani utavuna kama hukupanda, kama hukunyosheleza? Maana yake kuvuna mavuno ya Ramadhani, lazima moyo wako uandae, na kuandaa moyo ni kuachana na yale ambayo amekataza Mwenyezi Mungu na kuyafanya yale ambayo ameamrisha Mwenyezi Mungu na Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, nikumbushe la mwisho, tunaingia katika Ramadhani. Kuna watu katika Ramadhani iliyopita hawakufunga, jambo ambalo watu tumelichukua ni jambo la rahisi, jambo ambalo mtu anaona bwana, nilikuwa naumwa siwezi kufunga. Hii ni faradhi ya lazima. Lazima Ramadhani ya mwaka wa jana hukuifunga, unatakiwa Ramadhani kabla ya kuingia Ramadhani uweze kufunga, kulipa zile ambazo ulikuwa umefunga katika Ramadhani ya nyuma. Na hasa sisi ambao tuna wake zetu tunaoa, wake zetu hakikisheni, tuwaambieni wake zetu walipe masiku ambayo kwamba walikula katika Ramadhani iliyopita. Hili ni jambo ambalo linaonekana kwamba mpaka mtu pale ambapo atajisikia ndo alipe, ni faradhi, maanake ni lazima. Kama ukulipa ukakuta na Ramadhani nyingine, hukumu yake inakuwa ni tofauti katika ulipaji. Haya ni masala ya kisheria ambayo pia unatakiwa uelekezwe wewe ambaye hujalipa Ramadhani iliyopita na mpaka ikaingia Ramadhani nyingine hujalipa, namna gani unaweza kuifunga ile funga ambayo ilipita katika Ramadhani iliyopita. Wafuate mashehe na walimu wakuelekeze utalipaje hiyo funga, muda kuwa ulikuwa na nafasi ya kulipa na hukuilipa mpaka umekuta na Ramadhani nyingine. Ndugu zangu waumini, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum, qulu jami'an nastaghfirullah.